Hapa nimekutana na binti mdogo anafahamika kwa jina la Elle Music. Huyu ni msanii wa gospel, binti mdogo sana kama ambavyo unamuona. Nilibahatika kusikiliza baadhi ya kazi zake kupitia mitandao ya kijamii, lakini vile vile zilikuwa shared kwenye simu yangu. Kiukweli nilichokiona kimenishangaza. Kwa hiyo leo nikasema wache nizungumze naye bwana Elle Music kwa umri huu, kwa nini ameamua kukimbiza ndoto yake ya kuimba na malengo yake yapi zaidi. Lakini kama ambavyo unatuona tupo na mama yake hapa amemsindikiza, na kiukweli kabla hata sijaongea naye nimpongeze tu kwa sababu ni wazazi wachache sana ambao wana uwezo wa kusapoti vipaji vya watoto wao. Elle Music, hi, mambo vipi?
Hai. Poa.
Shwari.
Shwari.
Ulianza lini kuimba wewe?
Nilianza kuimba tangia nikiwa darasa la tatu 2023. Lakini dalili nilianzisha tangia nikiwa mwaka mmoja. Mama na baba, wazazi wangu kwa ujumla, walikuwa wananiangalia dalili zangu, nachukua remote, nachukua fimbo, nachukua chupa nakota, tukinywa maji, ko naokota chupa lolote, naanza kuzunguka sielewi naimba nini, naimba tu. Kwa hiyo hizo dalili ndo nilianzisha.
Na hapo ndipo ambapo ukagundua kwamba una uwezo wa kuimba.
Ndio.
Okay, so wakati unaokota hizo chupa na vitu vingine unagonga, ni nani alikuaminisha kwamba sasa wewe kwa sababu unafanya hivi basi una uwezo wa kuwa msanii?
Wazazi wangu
Wazazi, baba au mama?
wote.
Wote wawili. Haikuwa ngumu kwao kukusupport kwa sababu wazazi wengi wanaamini kwenye mambo ya elimu peke yake kuliko vipaji.
Haikuwa ngumu kwao kwa sababu hata hivyo wanagundua kwamba hao wanaamini wanauamini moyo wangu, kwa sababu mimi kama mimi moyo wangu napenda sana kuimba. Napenda sana kuimba. Kwao wanagundua mtoto anachokipenda zaidi, ndo wakanisupport kwa sababu napenda sana kuimba, napenda sana. Wakanisupport, tukatunga wimbo mmoja, tukajaribu kuimba, nikaweza, nikafanikisha. Akasema aendelee tuone kama kitakuwa kama hivi nilivyo. Yaani sikujua kama ningekuwa hivi, lakini nimeshangazwa sana. Mungu kanijalia mpaka sasa nipo hapa.
Ni nyimbo za namna gani unaimba?
Ni nyimbo za gospel.
Wow, unaabudu, unasifu na kumwabudu Mungu.
Ndio.
Kwa nini gospel na sio muziki mwingine?
Kwa sababu kwa nini gospel? Kwa sababu hata mimi nampenda sana Mungu. Kwa sababu hata nikiona nikiimba nyimbo nyingine, yani naona kama sijui najionaje, sijui kama natenda dhambi kubwa sana ambayo yani hata nikiwa naziimba naimbaga ndio, lakini naona kama sio sawa. Moyo wangu yani kama unahuzunika, naona sio sawa. Lakini mimi nilikuwa naanza kuimba, nilikuwa naimba naniliu nyimbo za Mungu tu. Nilikuwa naimba sijui naniliu, nilikuwa nasema tu maneno Mungu tukuza, Mungu tukuza, Mungu tukuza. Nilikuwa sipendi sana nyimbo.
Nyimbo za dunia. Okay, sawa sawa. Ni msanii gani wa gospel ambaye unamfuatilia na amekuinspire wewe kuanza kufanya muziki huu?
Yani mwimbaji wa gospel
Ambao unampenda na ukisikiliza nyimbo zake unazifurahia zaidi?
nampenda Angel Benard, Paul Clement, Joel Lwaga, Mercy Chino, Martha Mwaipaja na wengine wengi.
Sawa sawa. Mfano nikikupa nafasi uniimbie wimbo hata wa msanii mmoja kati ya hao ambao umewataja, ni wimbo gani utatuimbia na unaweza ukafanya hivyo?
Ndiyo naweza.
Okay, sawa. Ni wimbo wa msanii gani na unaitwaje?
Wote, wasanii wote.
Wowote. Aya, mi nakupa wewe nafasi ya kuchagua wimbo utuimbie na uwaimbie watu wakutazame, lakini hata muhusika mwenye wimbo pia akuone.
Nitaimba Joel Lwaga.
Sawa.
Najua wengi mnajiuliza, Mungu mbona unioni? Nayopitia ni makubwa, mbona kama hayakushitui? Wengine mmekata tamaa, mmeacha hata kuomba, mmechora na mpaka, ikipita leo basi tena. Wengine mmeanza kuwaza jinsi gani mwache Mungu, labda huyu Mungu ni wa wengine, wengine tunajaza dunia tu. Ila ukweli ni kwamba anaona, ameweka hatima mbele kubwa, hajataka uipate kwa kona, usije kushindwa kumwona. Anaijali kesho yako njema, dhiki ameifanya darasa, kukukomaza na kukuandaa, huibeba hatima kubwa. Nimegundua Mungu hailindi leo ila analinda hatima. Mungu hailindi leo ila.
Anailinda hatima. Wow. Hongera sana. Mama anaonekana ni shabiki mkubwa sana wa mwanao.
Sana sana sana.
Ni kwa namna gani mliweza kusapoti kipaji cha watoto wakati tunafahamu tamaduni nyingi za wazazi wetu sisi wa Kitanzania ama Afrika hawaamini zaidi kwenye vipaji kuliko elimu?
Okay, yani niseme tu kwamba ni the way ambao mzazi mwenyewe namna ambavyo unafikiri zaidi kuhusu hali ya kawaida ya maisha hapa duniani. Kwa hiyo binafsi mimi niligundua kweli akiwa na mwaka mmoja kama alivyoelezea, wanamsimulia na yeye anajua apite mle mle mama. Ilikuwa kweli situation ndio iliyokuwa hiyo. Basi baada ya pale tukaona kwamba ni mtu ni muumini wa kuangalia kitu ambacho kipaji ambacho Mungu amempa mtoto. Huwa anaamini kwamba pamoja na kwamba kuna elimu, ila kipaji, ukiwa na elimu na kipaji tayari mtoto anakuwa na njia nzuri. Kwa hiyo tulivyogundua hivyo, ni kweli tulikubaliana na baba kabisa kwamba hapa hebu tujitahidi kumpush, mbona kama anaonyesha dalili mapema sana. Kwa hiyo kuanzia pale tulienda sawa na baba mtu. Alipofika darasa la tatu tukasema tujaribu wimbo mmoja. Kweli alitungiwa na mjomba wake ambaye ni baba yake wa kiroho. Wimbo mmoja unaitwa Anani Ajuae, alifanya vizuri sana. Baada ya kufanya pale sasa naye akawa sasa ni amezidi kupenda kiasi kwamba ujue mzazi unakuwa hata kujitetea huwezi, kwamba yani kuna kitu katika maisha, kuna namna ambayo unahamasishwa. Yani unaona kabisa uko na mambo mengi, kazi nyingi, lakini kuna kitu kinakuhamasisha. Yani yeye mwenyewe anakuhamasisha kwamba ufanye hata kama umebanwa kiasi gani. Kwa baada pale aliendelea, kuna nyimbo zake akarekodi wa pili, wa tatu. Yani kila akienda anazidi ku advance, advance, advance. Akasema yes kwamba hatukosea kufanya kile ambacho tulikiona. Kwa hiyo mpaka leo nguvu imekuwa ni kubwa, tunampushi, tunatamani akae kwenye mstari, kumwabudu Mungu wa kufanya kazi yake. Na mpaka hapa tunakofikia ana nyimbo zake 8 audio, na katika hizo ana video 2 na zinafanya vizuri.
Wow.
Kwa hiyo nipende kusema kwamba si kweli kwamba unaposupport kipaji cha mtoto kwamba mtoto anaweza labda akafeli mambo mengine labda shule na vitu kama hivyo. Ni the way mzazi ulivyopangilia ratiba yako. Ujue the way unavyolea familia yako na mimi ni vitu viwili tofauti. Mtu kama unawalea watoto wako kwenye mikono yako mwenyewe bila kuamini wafanyakazi, na maana mtoto ataishi kile ambacho unamuingizia katika ubongo wake. Kwa hiyo hiyo perception ya kwamba ukisupport kipaji kwamba sehemu nyingine atakaa vibaya sio kweli. Yuko darasa la 5 na hajawahi kuwa chini ya average ya A. Na kuna wakati namkeep very busy, yani kuna wakati anakuwa busy mpaka ametoa hizi nyimbo naye na video alikuwa too busy. Lakini najua muda kwamba hapa ni shule, hapa ni talent, hapa ni shule, hapa ni talent. Kwa hiyo sijaona changamoto yote katika kumuongoza, japo changamoto za ndugu jamaa na marafiki, oh, mtoto mwache asome, mtoto atashindwa kufanya vizuri shule, sijui nani nani nani.
Ndio.
Lakini kwangu mimi yani naona niko sehemu sahihi na I can balance kwamba shule atafanya vyema na kazi ya talent atafanya vyema, although kwamba we depend on God.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa sawa. Una ndoto ya kufika sehemu gani kupitia hizi nyimbo ambazo unaimba za kimungu?
Ndoto za kufikia sehemu ni kuwa mwimbaji mkubwa. Napenda kuimba yani kiujumla, Na pia nataka niwe daktari, ndoto yangu zaidi.
Wow.
Na kama hivi nyumbani ele kabisa ule wa nyumbani ele. Napenda sana kupika. Napenda kupika keki.
Okay.
Napenda sana kupika mikate ya ndizi. Napenda sana kuchemsha chai, kukaanga chipsi, mayai.
Okay. Hivyo vyote unafanya mwenyewe na vinapika vinaiva vizuri kabisa.
Vyote nafanya mwenyewe. Ndio, usafi najua kudeki nyumbani, kufagia. Kwa hiyo na sister na yani nawasaidia wazazi.
Wow. Hongera sana. Ah, sawa. So umetuimbia wimbo wa Joel Lwaga, nataka uniimbie tena wimbo wa hata mmoja wa Angel Benard, alafu pia uniimbie na wimbo wako.
Wimbo ya Jemeda. Nikumbushe wema wako. Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana pale moyo unahangaika. Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka ya kwamba japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi. Kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, manung'uniko yalisimama na kusahau muujiza alotenda Bwana mwanzo.
Wow.
Na Mungu tusaidie.
Ah, hatari sana Angel Benard, bila shaka hiki kipaji bwana nakiona na mimi nitafurahi sana ipo siku pengine hata akibariki tupate kolabo moja tu, au vipi? Itawezekana, itafanikiwa na naamini atakiona kipande hiki. Sawa sawa. Naomba uniimbie wimbo wako mmoja pendwa kabisa ambao ukiimba Watanzania watakufurahia zaidi.
Naimba wimbo unaitwa Tusaidie.
Sawa.
Baba, baba, oh baba, oh baba, yeah. Tusaidie. Bwana, Bwana, oh Bwana, oh Bwana, yeah. Tuhurumie. Bila msaada wako ni bure bure, bila neema yako ni bure, bila msaada wako ni bure bure, bila neema yako ni bure. Dunia ya sasa kiukweli imebadilika sana, kila kukicha matukio iyo. Dunia ya sasa kiukweli imebadilika sana, kila kukicha ni vilio iyo. Mauaji ya kusikitisha kwa watoto, wengine wakutwa mateka, changamoto, siri nyingi ndo zimejificha ayoyo. Wazazi ndo wanateseka, changamoto.
Wow. Sawa sawa, mimi binafsi bana nimefurahi na nakutakia kila laheri kwenye safari yako ya muziki. Wewe ni msanii mzuri, muombe Mwenyezi Mungu akusaidie na uwe na maadili mema. Sawa eh?
Asante.
Yes, watu wakitaka kuzipata kazi zako na wewe mwenyewe kupitia mitandao ya kijamii, wakitaka kuangalia huko wanakupataje?
Katika YouTube, Instagram, TikTok na platform zote natumia jina Elle Muziki, yani ELLE na muziki iwe ya Kiswahili.
Sawa sawa. Huko kote wakikufuata watasikiliza nyimbo zako eh?
Ndio.
Umesema mpaka sasa hivi mna nyimbo 8.
Ndio.
Sawa, hongera sana.
Asante.
Mama Elle Music, hongera sana kwa kukuza.
Nashukuru sana.
Sawa sawa, unaweza ukazungumza na Watanzania ambao wanatusikiliza na kutazama sasa hivi, kuomba support yao kwa binti huyu mdogo ambaye kipaji chake kiukweli ni kikubwa sana.
Yeah. Mi nachoweza kuambia Watanzania ni kwamba wamuone Elle Music ni mtoto ambaye Mungu amempa hiyo talent. Kwa hiyo wampokee. Najua wengi wamempokea, lakini sasa tunataka aende viral kwamba iwe Dar es Salaam, nchi nzima na nje ya nchi pia. Watambue kwamba kuna mtoto anaitwa Elle Music, yani E double L E, muziki ya Kiswahili ni Elle Music. Na cha kuambia zaidi kwamba kama kuna watoto ambao wana kitu ambacho Mungu amewapa toka kuzaliwa, wasiogope come out kuonyesha kwamba nini ambacho amejaliwa. Na zile perceptions za kuamini kwamba mtoto akicheza mpira, akiimba labda mziki, labda akifanya chochote ambacho Mungu amjalia kipaji kwamba kinaweza kikaondoa kwamba elimu ya darasani, sio kweli. Yaani sema kabisa sio kweli. Yaani wasapoti mtoto pale ambapo wanaona kwamba anaenda, na wao watumie nafasi yao kama mzazi, wajue kubalance, kulea kwamba hapa kuna wakati wa shule, kuna wakati wa kulea kipaji. Kwa pamoja kwamba tusapotiane, tusioneane wivu, tusioneane ile kwamba labda ni mtoto wa fulani. Hapana, akiwa wa kwangu leo tumsapoti, akiwa wa yule tumsapoti, akiwa wa kwao tumsapoti. Kwa pamoja dunia tuiendeshe kwa upendo kama Mungu alivyotupenda kwanza.
Unaitwa nani?
Naitwa Sirila Mushi, katika mtandao wa kijamii natumia Sirila Fashion sababu pia ni designer.
Wow.
Ya, kwa wanaweza kunifuatilia kwa namna hiyo.
Aya, nzuri bwana. Hii